Kenya na Tanzania katika eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, wamepokea mafunzo ya kukabiliana na ulanguzi wa binadamu kutoka kwa shirika la kidini la Talitha Kum International. Wasimamizi wa shirika hilo wanasema kuwa mafunzo hayo yanalenga kuwaelimisha maafisa hao jinsi ya kutambua na kuripoti visa vya ulanguzi wa binadamu katika maeneo ya mpakani. Watoto pamoja na watu wanaotafuta nafasi za ajira ughaibuni wakitajwa kuwa katika hatari kubwa ya kulanguliwa, huku maafisa wa polisi wakitakiwa kuwa macho ili kuzuia visa hivyo vinavyotokea kwenye mpaka.
Unajua huwa tunaongea.
So there are some cases of our young people being trafficked from Kenya to Tanzania through this transit route. So that's why we have come to sensitize the border control officers so that they can be able to identify and report these cases as we counter them in partnership also with the DCI.
So as much as the officers wanafanya prosecution, again hawezi fanya kila kitu. Kwa hivyo tuko hapa kwa mambo ya partnership. Kama sisi organization lazima tupartner na this security officer so that kuna zile cases wanapata pengine ziko beyond them, ama sisi tunapata as an organization zenye ziko beyond us, then we can collaborate at that level.
Na tumehamasishana na tuko kitu kimoja kuona kwamba mandugu zetu, dada zetu, hasa wale ambao wanaenda nchi za ughaibuni, wanaopitia hali ngumu, watoto ambao wanatolewa Tanzania kuingia Kenya kwa njia gushi, tunajua kwamba jinsi tumejifunza wote tuko kitu kimoja na tutawasaidia pale ambapo tunaweza.
Na mbali.